Umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe.
Sema tena asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako na rehema zako. Asante Mungu kwa matendo yako makuu ambayo hayasimuliki Bwana. Ni mengi unayatenda juu yetu, ni mengi unayafanya juu yetu. Katika ulimwengu wa roho unatenda mengi Bwana, umedhihirisha mengi kwetu. Baba utukuzwe, sifa ni zako, sifa zinakustahili. Uweza ni wako pekee, utajiri ni wako, nguvu ni zako Bwana. Hakuna kulinganishwa nawe, hakuna kufananishwa nawe, haulinganishwi na kufananishwa na chochote. Wewe ni wa upekee sana Bwana, kwa neno lako lenye nguvu umeyaumba yote Bwana, unayaongoza yote kwa uweza wako Bwana, yote yanakaa kwa uweza wako. Utukuzwe uliye juu, uhimidiwe uliye juu. Asante Yesu Kristo kwa upendo wako, asante Yesu Kristo kwa huruma zako. Upendo wako ulivyokuwa mkuu, ulikugharimu vyote kwa ajili yetu. Asante kwa kutupenda. Asante Bwana mwenye jina lipitalo majina yote. Baba, tunasema asante kwa wakati huu, tunasema asante kwa muda huu, tunasema asante kwa kibali hichi tena Bwana. Wengi walitamani lakini hawakuweza kufanyikisha. Ni neema yako tu Mungu imetuwezesha sisi ambao tupo hapa siku hii ya leo. Tunaomba Bwana uzirike kwa matoleo yote ambao watu wako wameyaweka mbele zako. Mungu uonekane, Mungu weke mkono wako juu ya kila mmoja ambaye amegusa kutoa mbele zako Yesu. Endelea kumubariki sawasawa na urazi wa mapenzi yako, ukimkumbuka yule asiyepata la kutoa, ukimjalia na nyakati nyingine atoe. Timiliza mapenzi yako kwa kila mmoja wetu, ukibarikia kazi sadaka itakayofanya pia. Baba, zirika Yesu Kristo, onekana Bwana majeshi. Tazama ni wakati mzuri tena tunakwenda kusikia maneno yako. Ukasema roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno yako ni roho tena ni uzima. Yesu, tunahitaji utuuishe kwa maneno yako, ututie nguvu kwa maneno yako, utupee uzima kwa maneno yako. Amsha dhamiri safi ndani yetu kwa neno lako Yesu. Amsha nia njema ndani yetu Bwana, utupee kuyaishi maneno yako. Ubadilishe namna ya kuwaza kwetu, namna ya kufikiri kwetu, namna ya kutenda kwetu kwa neno lako Yesu Kristo. Simama na mnenaji wa siku ya leo, umwezeshe Bwana, maana ni mwanadamu, hawezi usipomtia mkono, hawezi usipomwezesha. Baba, kaa naye, mtie nguvu Bwana, mupe maneno yako Kristo, anene sawasawa na mapenzi yako, anene yote aliyomo moyoni mwako Bwana. Tunakuhitaji, ufungue masikio yetu, ufungue fahamu zetu, ili maneno yako yapenye ndani yetu, tupate kuyaelewa na kuyaishi sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe shengero ry'Imana. Ubu naho tugeze mu mwanya mwiza wo kumviriza ijambo ry'Imana.
Ni muda mzuri wa kusikia neno la Mungu.
Dushaka duhe kaze
Tunamkaribisha
umukozi w'Imana Imana yaturungikiye uno munsi ngo atugaburire muri mpwemu.
mtumishi wa Mungu yule Mungu aliyetuagizia leo ili atulishe kiroho.
Kaze mukozi w'Imana.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Imana iguhe umugisha.
Mungu akubariki.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Muri sawa kweli?
Mko vizuri?
Imana yacu nihabwe icubahiro.
Mungu wetu apewe heshima yake.
Ndabakumbure kandi mu izina rya Yesu Kristo.
Na wasalimia katika jina la Yesu Kristo.
Ndagomba zungagiza ukuboko nkuko ndiko
Nataka upepee mkono wako hivi tusalimiane tena.
Abumva ko ukuboko kubabara bagumize hejuru tubasengere, bazoba bafashwe n'abadayimoni.
Wanaosikia mkono unauma wazidi kupaza ule mkono juu ili tuwaombee, watakuwa wameshikwa na pepo wabaya.
Mwese mbona mukomeye, murakoze kutugumbira.
Wote mko sawa. Asante kutukaribisha.
Ndabahaye ikaze rero muri uwo mwanya tugusengere. Haguruka, haguruka, haguruka.
Karibu.
N'ubundi yumva agize ukuboko kwakumva.
Na mwingine anayesikia akifanya mkono hivi unaumia, naye aje tumuombee.
Sasa ako karago hano tumusenge. Nawe wumva nyene ugize uku kumva umenga ntibimeze neza,
Tuwekee mlango hapa tumuombee. Na wewe unayejisikia ukijitikisa haiko vizuri, fika hapa tukuombee.
shika hano tugusengere. Amena.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, haufanani.
Ambayo wanadamu oh, unatofa na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Tugiye gusenga Imana.
Tunakwenda kuomba Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti, neema yako Bwana ya uponyaji nimetamka Bwana kwa ajili ya baba huyu, ambapo Bwana na maumivu nimeondoa katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti, irudi ilipotoka, nimeapiza katika jina la Yesu Kristo.
Uragororoka mwana. Cyubahiro kano kanya naho batiyumva ko bameze neza, turasabye ngo bumvire ubagirire neza, ubuzurize mu izina rya Yesu Kristo.
Tazama Bwana ndugu huyu, nimeenda Bwana kukemea hali yote ya magonjwa ndani mwake katika jina la Yesu Kristo.
Ubatere rwa rushinga rutababaza, rwa rushinga rwo mw'ijuru, rwururutse ububasha mu migusi no mu misokoro, mu izina rya Yesu Kristo.
Neema yako Bwana ya uponyaji apate Bwana kwenda kuipokea kupitia jina la Yesu Kristo.
Abantu bawe bumve borohewe, uzoba ukoze Kristo Yesu.
Kila mishale yote kutokana na ulimwengu wa giza nimeipinga katika jina la Yesu Kristo.
Urakoze, turagushimiye kandi twizeye ko ugiye gukora igitangaza muri kano kanya byose, mu izina rya Yesu Kristo.
Sifa na utukufu Bwana zikurudilie unapokaa kwenye kiti chako. Amen.
Amen.
Mwende na amani.
Mujana amahoro y'Imana.
Imana ibakize ibagirire neza.
Mungu awaponye, awatendee vizuri.
Turashima Imana yaduhaye umwanya
Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa muda huu
n'abakozi Imana batwemereye ko twohagarara imbere yanyu
na watumishi ambao wametukubalia tusimame mbele zenu
kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana.
ili tuweze kuchangia neno la Mungu.
Mfise intumbero y'amajambo ivuga ngo guma kuri Yesu.
Kichwa cha maneno leo kinasema baki kwa Yesu.
Ndashima Imana ko himbaza baririmbye kuri ayo majambo,
Ninawashukuru Mungu, Himbaza wameimba kuhusu maneno hayo,
byerekana ko Imana iri kumwe natwe.
ikionyesha kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
Iyo turi imbere y'Imana bisaba ko twugurura imitima yacu tukayerekeza ku Mana,
Tunapokuwepo mbele za Mungu inatubidi tufungue mioyo yetu tumuelekezee Mungu,
kuko turazi ko turi imbere y'Imana turwana na vyinshi,
kwa sababu tunajua tukiwa mbele za Mungu tunashindana na mengi,
kandi abo turwana nabo si ab'inyama n'amaraso.
na hao tunaoshindana nao si wa damu na nyama.
Nico gituma bisaba mu kubagwanya duhagarare mu buryo bw'impwemu.
Ndio maana kushindana nao inabidi tuwe katika kiroho.
Haleluya.
Amen.
Ngusabe ivyiyumviro vyawe ubishire hafi y'Imana,
Ni kuombe mawazo yako umsogezee Mungu,
nubwo ibibabaza bitabura,
hata kama yale ya kuumiza hayakosi,
ariko turi imbere y'Imana twizera ko Yesu Kristo atubera inyishu.
lakini tunapokuwepo mbele za Mungu tunajua Mungu ni jibu.
Nico gituma hano tuhita ahantu ho gukirira.
Na ndio maana sehemu hii inaitwa sehemu ya kupona, ya kupata kupona.
Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo ca Matayo
Tunakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo
15,
sura yake ya 15.
turahera ku murongo waho wa 32
Tutaanzia mstari wa 32
turageza ku murongo wa 39.
hadi mstari wa 39.
Turasaba uwahabonye mu Kirundi arasoma,
Tunaomba aliyepaona kwa Kirundi atusomee,
n'uwahabonye mu Kiswahili nawe arasoma.
na ambaye amepaona kwa Kiswahili naye atasoma.
Kaze mu izina rya Yesu Kristo.
Karibu katika jina la Yesu Kristo.
Tunasoma kwa Kiswahili kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 32 hadi 39.
Amena.
Inasema, Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwahaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, Tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000 bila wanawake na watoto. Akawahaga makutano, akapanda chomboni, akaenda pande za Magadani. Amen.
Amen.
Amena. Ntawahabonye mu Kirundi asome.
Aliyepaona kwa Kirundi asome.
Egide, haguruka usome. Mushire microphone asome.
Matayo 15 turahera ku murongo wa 32 kugeza ku murongo wa 39. Umutwe w'amajambo uravuga ati: Yesu ahaza abantu 4000. Yesu ahamagara abigishwa biwe ati: Ishengero rinteye akagongwe, kuko uyu ari umunsi ugira gatatu turi kumwe, none ntibagira ico barya. Ariko singomba kubasezera bashonje, ntibagwire isari mu nzira. Abigishwa baramubaza bati: Twokura hehe muri aka gahinga imitsima ingana y'icyo yo guhaza iri shengero ringaho? Yesu arabaza ati: Mufise imitsima ingahe? Nabo bati: Ni ndwi n'udufi dukeya. Abarira ishengero ngo ryicare hasi. Yabira ya mitsima indwi na za fi, arabishimira, arabimanyagura, abihereza abigishwa biwe, babigaburira ishengero. Bararya bose barahaga, batororokanya imisigazwa y'utumanyagu yuzura ibivumvu ndwi. Abariye bari abagabo 4000, ukuyemwo abagore n'abana. Asezera ishengero, atambukira mu bwato aja mu gihugu c'i Magadani.
Amena. Imana ibahe umugisha.
Amen. Mungu awabariki.
N'aya majambo y'Imana nagombye ko dusangira kuri uyu munsi
Ni haya maneno ya Mungu ambayo nimetaka tuchangie siku ya leo,
afise intumbero ivuga ngo kuguma kuri Yesu.
tukiwa na kichwa cha maneno kisemacho baki kwa Yesu.
Nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga,
Kama vile neno la Mungu linavyosema,
vyumvikana ko Yesu Kristo yari ahantu mu bugaragwa
inasikika kwamba Yesu alikuwa sehemu ya jangwa
ari kumwe n'abigishwa biwe,
akiwa pamoja na wanafunzi wake.
kandi ari kumwe n'ishengero rinini ry'abantu.
Pia alikuwa pamoja na kanisa kubwa ama umati wa watu mwingi.
Kandi ijambo ry'Imana ryatubwiye
Pia neno la Mungu limetuambia
ko bari bamaze iminsi 3 batarya,
walikuwa wamemaliza siku 3 pasipokula, wakiwa pamoja na Yesu Kristo.
bari kumwe na Yesu Kristo. Vyumvikana ko bari ahantu bari gusenga,
Ijulikane ya kwamba walikuwa sehemu kwenye maombi,
ariko Yesu Kristo arabitegereza,
lakini Kristo akawatazama,
aritegereza mu mitima yabo,
akatazama ndani ya mioyo yao,
aravuga ati aba bantu nubwo badaseruye ikibazo cabo ngo bakimbwire,
akasema hata kama watu hawa hawajaniambia tatizo lao,
kubona ko maranye nabo iminsi 3
kwa sababu nimekuwa nao kwa siku 3,
birerekana ko bafise inzara.
inaonyesha hawa watu wana njaa.
Haleluya. Mu yindi nzira vyumvikana ko hari ibibazo bimwe bitarinda ko turinda kubivuga, Yesu aba yabibonye.
Kwa njia nyingine, ijulikane ya kwamba kuna matatizo mengine haitupashi kusema, Yesu Kristo mwenyewe anakuwa ameshakwisha kuyaona.
Imana itugirire neza cane.
Amen.
Yesu Kristo abwira abigishwa
Kristo akawaambia wanafunzi wake
ataba abantu kubarekura ngo batahe,
kuwaacha hawa watu warudi nyumbani,
nibagera mu nzira batangura guhwana n'ibibazo.
wakifika njiani wataanza kukutana na matatizo.
Hari Kwidoga,
Kuna watakaoanza kunungunika
hari n'abo biza kwanka ko batambuka bagwe ngaho mu nzira,
na kuna wengine itawashinda kutembea waangukie njiani,
kandi byitwa ko bari kumwe na Yesu,
na ijulikane walikuwa pamoja na Yesu,
kandi byitwa ko bari kumwe n'umugabo akomeye,
na ijulikane walikuwa na mwanaume mwenye nguvu,
kandi byitwa ko bari kumwe n'umara inzara n'inyota.
lakini pia walikuwa na yule ambaye anamaliza kiu pamoja na njaa.
Imana ihabwa icubahiro cyane.
Mungu apewe heshima yake zaidi.
Haleluya!
Amen.
Yesu abwira abigishwa biwe ati rero murondere iby'aba bantu bafungura.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia tafuteni chakula hawa watu wale.
Erekeza umutima wawe ku Mana yawe tuwe, kuko ntaco uzobura. Haleluya!
Amen.
Ako gakorasi nciye ndakibuka.
Nimekumbuka wimbo huo.
Burya rero barya abigishwa ba Yesu Kristo
Wale wanafunzi wa Yesu nao
nabo biraboneka ko nabo bagize ikibazo.
inaonyesha nao walipata swali.
Yesu ababwiye ati ntibisaba ko aba bantu bagenda badafunguye,
Yesu alipowaambia kwamba haiwapasi hawa watu kurudi nyumbani bila kula,
nabo ibibazo bitangura biravyuka.
nao maswali yakaibuka.
Ati mwami wacu, ubu bugaragwa turimwo, ahantu hatari ibyo kurya, ahantu hatari ibifungurwa, ukazana amajambo yo kugaburira abantu ibihumbi bingana uku,
Kasema, mfalme, jangwa hili tulilomo hapa ambapo tupo hakuna chakula, hapa hakuna chochote chakula, unaleta maneno ya kusema tuwalishe watu maelfu walinganao hivi.
uri kubona ko tubaha iki gishobora kubahaza?
Je, unaona tutawalisha nini ambacho kitawatosha?
Amena. Ico kibazo nawe wocibaza.
Nafikiri na wewe pia ungejiuliza swali hilo.
Nk'ubu wokumva ati Mildura ishengero ryose rizogutemberera uko tungana uku,
Kwa mfano, ukisikia Mildura, kanisa lote la Mildura litakuzungukia tulinganavyo hivi,
uca utangura kwibaza ati none barya abantu bazokwigwa n'ibingana gute?
utaanza kujiuliza, je, wale watu nitawalisha chakula cha kilinganacho namna gani?
Imana idufashe cane.
Mungu atusaidie sana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ibibazo bitaragwira,
Kabla ya matatizo kuongezeka,
Yesu aca arababaza,
Yesu akawauliza
abaza ba bigishwa biwe ati none mwebwe mufise iki?
wale wanafunzi, je, ninyi mna nini?
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nawe Yesu arakubaza ngo ufise iki?
Na wewe Yesu anakuuliza, je, una nini?
Burya rero nabo bari bafise inyishu hafi.
Na wao walikuwa na majibu karibu.
Umwe aca aridombora ati dufise isamaki indwi,
Mmoja kaja haraka haraka, tuna mikate 7 na samaki fulani,
n'udusamaki kugira ngo amwereke ko nyene ivyo bintu bidashoboka guhaza abo bantu.
ili kumuonyesha Yesu kwamba hivyo havitoshi kuwalisha hao watu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ariko Yesu yagomba kubereka ko
Lakini Yesu alitaka kuwaonyesha kwamba
iyo minsi yose bamaze bari kumwe nawe,
siku hizo zote ambazo wamemaliza wakiwa pamoja naye, kwamba anaweza yote.
ko ashoboye vyose, ko ibidashobokera abana b'abantu imbere yiwe bishoboka,
Yale yasiyowezekana kwa wanadamu mbele zake yanawezekana.
ko ashobora guhindura bike bikavamwo vyinshi,
Kwamba anaweza kubadilisha vichache vinakuwa vingi.
ko ashobora guhindura ibikomeye bikoroha,
Anaweza kurekebisha ambayo ni magumu na kuyafanya mepesi.
ko ashobora guca inzira ahantu hatari inzira.
Anaweza kukata njia ambapo hapana njia.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
N'amajambo aremereye, ariko
Ni maneno mazito, lakini
kugira ngo uyatahure bisaba ko winjira mu buryo bw'impwemu.
ili uyaelewe vizuri unabidi kuingia kiroho.
Amena. Yesu arongera arababaza ati mufise imitsima ingahe?
Yesu akawauliza tena, mna mikate mingapi?
Ni indwi
Mikate 7
n'udufi dukeya.
na samaki wachache.
Burya rero mbabwire, atari umwana asanzwe afungura nabi canke umuntu akuze afungura nabi,
Niwaambie, kama si mtu ambaye anakula vibaya ama mtoto anayekula vibaya,
abantu bashonze bibanda ku burobe, ntabwo bibanda ku dufi.
mtu mwenye njaa anaukazia ugali, sio mboga.
Uko si ukuri.
Je, sio kweli?
Atari hano nyene twabaye nk'ababosi nyene ca twerekana ko
Isipokuwa hapa ambapo tumekuwa kama matajiri tunaonyesha kama,
ariko tubishize hariya hakurya hariya twavuye, ukazana agasamaki kamwe n'uburobe bunini,
lakini tukirudi kule tulikotoka, ukileta kasamaki kamoja na rowe kubwa,
Ukumubona umuntu akata uburobe isamaki adakorako,
Utazidi kuona yule mtu anakata tonge la lakini samaki hagusi.
kubera agomba kwihutira guhaga.
Anataka kwanza kuwahi kushiba.
Imana idufashe cyane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu aca arababwira ati ivyo nyene nibyo tugomba dusengere kugira ngo bikwire rino shengero riri hano.
Yesu akawaambia hayo hayo ndio tunataka tuyaombe, ili hicho chakula kiwatosha hawa umati wa watu.
Imana ihabwe icubahiro cyane.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mbega nawe wumva ufise inzara n'inyota yo kwegera Yesu Kristo?
Je, una kiu na njaa ya kumkaribia Yesu?
Yesu aramara inzara,
Yesu ni mwenye kumaliza njaa.
Yesu aramara inyota.
Yesu humaliza kiu.
Ngo yabira ya mitsima ndwi na za fi
Akachukua ile mikate saba na wale samaki akaviombea.
arabisengera. Haleluya.
Amen.
Hama arabibagaburira.
Akawalisha.
Bamaze kurya barahaga.
Walipomaliza kula wakashiba.
Uzi ikintu catumye bahaga?
Unajua kilichowafanya washibe?
Nuko bari bafise umutima umwe.
Ni kwa sababu walikuwa na moyo mmoja.
Haleluya.
Amina.
Bari bafise umutima umwe.
Walikuwa na moyo mmoja.
Natwe tugomba dusenga Imana.
Na sisi tunataka tuombe Mungu.
Turazi kuri uyu munsi ko ari umunsi ukomeye,
Tunajua leo ni siku yenye thamani,
kandi tuhava twegera imeza y'umwami.
na baadaye tutakaribia meza ya Bwana.
Mbega nawe wumva ugomba kuhazwa na Yesu Kristo?
Je, unataka kushibishwa na Yesu Kristo?
Abumvise amajambo y'Imana, Imana ibaheze.
Mliyesikia neno la Mungu, Mungu awabariki.
Yesu amara inyota.
Yesu humaliza kiu.
Yesu akura ibibazo.
Yesu huondoa matatizo.
Tugomba dusenga Imana.
Tunataka tuombe Mungu.
Ibyo byose byokuza kuza kwegera Imana.
Hayo yote yanayoweza kukufanya usikaribie meza ya Mungu,
Ayandi majwi akakubwira ati ntutonde muri arya miga, ahubwo hengere batashe uce wiruka ugende.
na sauti nyingine ikwambie usiingie kwenye ibada ya pili, ikifika muda wa kuondoka wewe ujiendee nyumbani.
Ubu nyene hariho abantu babipanze neza barabitondeka nyene,
Kuna watu tayari wameshapanga hivyo
ati Pastor David niyatora ca gitabo nyene bakibuze ngo duhaguruke,
kwamba mchungaji atakapochukua kile kitabu akisema tusimame,
ati baza kumariza namaze kugera hariya nagiye.
hapo watamaliza, mimi nishatoka nje tayari.
Ariko ntutahe.
Lakini usirudi nyumbani hivyo.
Yesu aragomba kukugirira neza.
Yesu anahitaji kukutendea vizuri.
Yesu aragomba kuguhaza.
Yesu anahitaji kukushibisha.
Kaze rero dusenga Imana.
Karibu tuombe Mungu.
Abumva ko bagomba kugirirwa neza na Yesu.
Wanaosikia kwamba wanataka kutendewa vizuri na Yesu,
Kweli ijwi rikubwira ati ntiwegere uze kwitahira.
sauti itakayokuambia usikaribie ujirudilie nyumbani,
Shetani niwe yakugenda akubwira ati ntuze kugerayo.
shetani huyo ndiye amekutembelea na kukwambia usiende huko.
Bijya bintu byabo bagira ngo ni ibyisangiza, ntugereyo.
Yale mambo yao wayafanyawe tili ushirika mtakatifu, usiende.
Ngo dusenge.
Njoo tuombe Mungu.
Kandi abariye baciye bataha amahoro,
Na waliokula waliondoka kurudi nyumbani wakiwa na amani.
nta n'ikibazo na kimwe bagize mu nzira, nta n'amagorwa yabafashe.
Hawakupata tatizo njiani. Hawakupata hata shida.
Aho baciye hose bahaciye buzuye ubushobozi bw'Imana.
Popote walipopita walikuwa wamejawa na uwezo wa Mungu.
Kaze abakozi b'Imana dusenga Imana kugira ngo dusenge ku bw'abana bantu,
Karibu watumishi wa Mungu, tuombe Mungu, ili tuombe kwa ajili ya hawa wengine, ili Mungu awatendee vizuri.
kugira ngo Imana ibagirire neza. Dusabe Pastor Nelson aduze ijwi kugira ngo dusenge ku bw'abana bantu.
Tutamuomba Mchungaji Nelson apandishe sauti kwa ajili ya watu hawa.
Urakiza kandi urera, uri Imana ikomeye kandi Data uri Imana ahwanye nawe. Reka tukwereke imitima y'iri shengero canke y'ababene data bafukamye hano mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Reka ubagirire imbabazi canke mwa papa ubatyorore aho Mwami Data ubona bitagenda neza.
Bazi ubemere bakunde
None Mwami, ndakwinginze mpwemu wawe yururuke mu mitima yabo kugira bikunde amahoro n'umunezero n'iteka n'itekane be muri bo, kugira bikunde ikitabavako cose gifatwe mpiri mu izina ryawe ryera Yesu Kristo.
ibyababuza amahoro ubyigizeyo mu izina rya Yesu. Mwami, ibisigaye mu mwidegemvye muri bo, batere baja imbere Mwami, bumva bagororokewe.
Ariko Databuja, ububasha n'ubushobozi bwawe bube muri bo Uwiteka.
Urakoze kandi ko wumvise ubagirire
Ndakwinginze rero mpwemu wawe yarushize kubazitirira Yesu Kristo, kubazunguruka ndetse no kunabigisha kugira bikunde ikiganza cawe kirushize kuba hejuru yabo.
mu izina rya Yesu Kristo.
Reka ntaramuza abazima abadayimoni imbaraga mbi za Satani mu izina rya Yesu Kristo zotuma Mwami Databuja bangaza imitima canke Mwami Data bigatuma by'ukuri bapfa boteshuka, ariko Mwami Databuja ubwiza bwawe burushize kubakanganira.
Mu izina rya Yesu Kristo.
Mwami, reka ajya amatara arushize kwaka, inyenyeri yake kuri bo mu izina ryawe ryera Yesu Kristo.
Izina rya Yesu.
Aho baza guca hose Mwami Yesu Kristo, n'abanyamahanga bamenye ngo aba n'abatoranijwe nawe. Ivyo mbigusabye nkwizeye kuri Imana ikomeye rya zina ryawe ryera Yesu Kristo.
Urakoze.
Amen.
Amen.
Ngiye gusenga Imana.
Tunakwenda kuomba Mungu
kugira dusengere abarwayi bari muri twebwe n'abari ahandi,
ili tuwaombee wagonjwa walioko katikati yetu na walioko sehemu zingine,
n'abantu bumva badafise amahoro mu mitima kubwo ikintu kanaka.
na wale ambao hawana amani ndani ya mioyo yao kwa sababu ya kitu fulani.
Mana, turagushimiye kuri Imana ugira neza, ntawe uhwanye nawe ku isi no mu ijuru.
Habwe icubahiro Yesu.
Uri Imana ukiza abarushe n'abaremerewe.
Ego Mwami.
Hari abarushe mu bugwayi, hari abarushe mu bibazo bitandukanye, hari n'abandi Imana imitima yabo idafise amahoro.
Haleluya. Ego Mwami. Ubagirire neza. Ubaruhure imitwaro yabo Mwami.
Abo bose bari imbere yawe kandi bazi ko wewe ugira neza ukiza, kandi bazi ko ari wewe utanga amahoro.
Ko wavuze ngo nimuzane imitwaro yanyu nanje ndabaruhura.
Abantu bawe ubahe amahoro, bagirire neza, ubahe umunezero, ubahe ibyishimo.
Ubaruhure Mwami Imana. Mu izina rya Yesu.
Ibisigaye Mana baze kuva hano bumva bakize, abandi bumva baguwe neza. Ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amena, amena.
Amen.
Mwakoze cyane gusangira nanjye ijambo ry'Imana.
Asante kwa kuchangia nami neno la Mungu.
Imana ibagirire neza, ibahezagire.
Mungu awatendee vyema na awabariki.
Amena, amen.
Amen.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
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 Abakozi bakoze neza bazomara imyaka 1000.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Muhaguruke mudufashe tuzomara imyaka 1000.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Ishyaka ryakoze neza rizomara imyaka 1000.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Abagabo bakoze neza bazomara imyaka 1000.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Abakenyezi bakoze neza bazomara imyaka 1000.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Iyo niyo ndirimbo twateguye tuzomara imyaka 1000.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Abagabo bakoze neza bazomara imyaka 1000.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Oh, tuzomara imyaka 1000 muri paradiso y'Imana.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Haleluya, ku bazoba bakoze neza bazomara imyaka 1000.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Oh, abakoze mu kwihangana bazomara imyaka 1000.
Imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Abamama bakoze neza bazomara imyaka 1000.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana.
Oh, tuzomara imyaka 1000 muri paradiso y'Imana.
Tuzomara imyaka 1000 muri paradizo.
Haleluya, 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 haleluya. Munapenda Yesu sema ya. Munapenda Yesu sema ni Bwana. Amen. Asante.
Yesu ashimwe.